Watumishi hawa 130 kutoka kada mbalimbali kama zilivyoorodheshwa hapo juu, tumefanikiwa kuendelea kutoa huduma kwa wateja wetu ambao ni wananchi. Aidha, tumefanikiwa kuitangaza vyema kata yetu ya Natta kupitia utoaji wa huduma kiasi cha kupata watumishi hodari wane waliofanya vizuri kiwilaya na kutunukiwa zawadi za utumishi hodari kwenye sherehe ya Mei Mosi kimkoa zilizofanyika wilaya Serengeti. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanzisha mfuko wa jumuiya ya watumishi kata ya Natta kwa ajili ya sherehe na maafa kama sehemu ya kuimarisha uhusiano wetu na ushirikiano wetu. Bado tuna upungufu wa watumishi kwenye taasisi zetu, hasa shule za msingi na sekondari, zahanati na kituo cha afya.
Niwapongeze pia kwa jitihada za kukaa pamoja na kwa umoja. Tunaona ni nguvu ambayo sasa itaenda kufanya kazi vizuri. Na niwapongeze pia wenzetu ambao wamepata nafasi ya kuchaguliwa, kupongezwa katika nafasi za ufanyakazi bora. Niwapongeze sana, tuwapigie makofi kwa pamoja. Maisha yanaanza ya utumishi hivi hivi kidogo kidogo. Hivi vyeti ni vya muhimu sana. Unaweza ukasema hata siku nyingine tunawaza kumpeleka mtu mahali, tunaingia kwenye jalada tunaangalia ana vyeti vingapi vya ufanyakazi bora. Ina maana watu kila siku wanamchagua, kwa hiyo huyu ina maana ni mtu ambaye anaweza akatusaidia. Kwa hiyo niwapongeze Natta kwa sababu hapa mna watumishi almost watano. Orodha ya wafanyakazi bora kiwilaya tulikuwa tuna watumishi 23. Lakini watumishi watano wote Mheshimiwa Diwani wametoka Natta. Kwa hiyo mimi niwaombe muendelee kushikamana na kufanya kazi kwa umoja, mtafika mbali. Lakini niende kwenye jambo la msingi ambalo nimeliona hapa, mmeanzisha mfuko wa, mnatarajia leo kuanzisha mfuko wa jumuiya ya watumishi. Hata kwenye kikao kazi nililisema hili. Mimi ni muumini sana wa hii mifuko kwa sababu naamini hii mifuko inatutoa sehemu kutupeleka sehemu kiuchumi na kusaidiana kwa haraka. Na pia mgeni rasmi nitamfikishia na yeye, naamini ni muelewa, atashiriki katika mfuko huu, katika kuanzisha mfuko huu. Maana kama watumishi wataweza kujitegemea, ina maana tunakuwa tumepunguza utegemezi kwenye mambo mengine kwa asilimia kubwa. Tumeandika barua ya pamoja, tukamwambia katibu mkuu watumishi hao wako Serengeti na vituo vyao vya kazi na wamejitolea tangu lini. Kwa hiyo wako kwenye ambao wote wameomba maombi, tumemwambia ikupendeze wabaki Serengeti. Tulifanya hivyo kwenye zile ajira zilizotangazwa za afya za mara ya mwisho, na watumishi wote ilimpendeza katibu mkuu alitupatia wakawa Serengeti pamoja na Mara. Kwa hiyo tunaamini atatusikiliza, na hii inarahisisha, hata tunawarahisishia kazi wao ya kupanga vituo kuliko mtu amtoe Mtwara, anamuona mtu yuko Serengeti na ana sifa, bora abaki kuendelea wapi? Serengeti. Kwa hiyo hilo tumelichukua, tuko pamoja na nyinyi, mtu asisaulike tu kwenye ile orodha. Tunaamini Mungu atatusaidia ili tulifanikishe hilo, tupunguze hii changamoto ya kuwa na watumishi. Pia nimeona kuna changamoto ya usafiri. Kwa hiyo tunaamini wiki ijayo tutaweza kuratibu mambo yenu ya mafuta na nini, lakini swala la pikipiki nitalifikisha kwa mkurugenzi. Nilishamsikia akiliongelea mara mbili mara tatu.
Niseme tu kwamba nilikotokea nimekuwa na utaratibu huu wa kuwaunganisha watumishi kupitia matukio kadhaa ambayo yanawaleta pamoja. Hapa ni baada ya kuingia, nilianza na sherehe ya kuwapongeza walimu ambao walikuwa wamefanya vizuri sana kwenye matokeo ya upimaji wa kitaifa kwa mitihani ya kidato cha pili katika shule ya sekondari Makundusi, kidato cha nne pia shule ya sekondari Makundusi na kidato cha sita kwa shule ya sekondari ya Natta. Ni tukio ambalo nilicoordinate na likafanyika tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu. Lakini bado nikaona iko haja ya kukaa na watumishi kwa pamoja, tukaandaa kongamano ambalo lilifanyika tarehe 14 mwezi wa 4, ambapo tulijadili mambo kadhaa ikiwemo na maandalizi ya shughuli ambayo leo umeishuhudia. Kwa hiyo kupitia kongamano lile tulizungumza mambo mengi ikiwemo pamoja na kuanzisha mfuko wa pamoja wa maafa na starehe, kwa maana ya kwamba sisi kama watumishi pia ni wanadamu.
Tunapata changamoto za saa nyingine za maafa kama misiba. Kwa hiyo tumeamua kulifanya hilo na tunamshukuru Mungu kwamba mafanikio yamekuwa makubwa sana, hatukutegemea. Leo tunaondoka na kianzio cha shilingi 820,000. Ninafahamu baadaye tutakaa kama watumishi, tutaangalia namna gani ya kuendeleza mfuko huu, kwa sababu kuwa na pesa tu ambayo iko dormant si issue. Sisi watumishi tuko kwa ajili ya lengo moja tu, kuwahudumia wananchi tuliokabidhiwa kwenye maeneo yetu ya utawala. Kazi yao wananchi ni kutupatia sisi ushirikiano, na sio tu wananchi na wanasiasa, kwa sababu wana impact kwenye utendaji wetu wa kazi.
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kuwakutanisha watumishi wa kata nzima ya Natta, na kimsingi kwa kada tu ya watumishi wa umma wako zaidi ya 130, na zipo tena taasisi ambazo ni binafsi ambao pia wamekuwa sehemu ya hafla ya leo. Labda tu niseme kwamba tunafahamu kwamba jambo lililofanyika si kubwa sana, lakini linamotisha watumishi. Tumekuwa na utaratibu huo, hii sio mara yetu ya kwanza, ni mwendelezo, na kimsingi tutaendelea na utaratibu huo wa kufanya hizi hafla za kuwamotisha watumishi wetu. Na katika tukio lilofanyika juzi siku ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani, kata ya Natta imetoa wafanyakazi walio bora watano kati ya watumishi 23 wilaya nzima. Hii sio kwamba ni kwa bahati mbaya, la hasha, ni kwa sababu watumishi wanatuelewa, wote tunazungumza lugha moja na kila mmoja anafahamu wajibu wake. Na sisi tuliopo, na nizungumzie mimi ambaye ni diwani, ninajitambua kwamba nina wajibu gani katika swala zima la kuhakikisha watumishi wanakuwa bora na wenye kutoa huduma zinazostahiki kwa waajiri wangu, ambao kimsingi pia ni waajiri wao, ambao ni wananchi wetu.
Kwa nini nimestahili tuzo hizi? Kwa sababu sehemu ya matokeo ya wanafunzi karibia asilimia kama 50 nimeplay part mimi katika masomo yangu. Na masomo mawili katika darasa la saba na nimejaribu kupata mafanikio, wamepata alama A katika masomo yangu hayo karibia nusu ya darasa kwa masomo ya Kiswahili na Kiingereza kwa miaka 3 mfululizo. Kwa hiyo binafsi nilikuwa nastahili, lakini kwa kupitia mmoja wetu wa watumishi wameweza kuniona na kunitunuku hii nafasi kwa sababu ni stahili toka nyuma. Bado naendelea. Kwa binafsi napenda kutoa shukrani kwa shule yangu, walimu wangu, walimu wote wa shule ya msingi Natabigo kwa juhudi ambazo tunazifanya.
Lakini pia naomba watumishi wenzangu waendelee na upigaji kazi, wafanye kazi, na nawapongeza kwa wale waliopata tuzo, na sisi ambao hatukupata tuzo basi tuendelee kuongeza bidii katika ufundishaji wa wanafunzi na waweze kufaulu vizuri katika mitihani yao. Nawashukuru uongozi mzima wa kata ya Natta, nawashukuru watu wote kwa kweli. Wananchi na wasia kwamba waruhusu watoto waje shule, wasiwaache nyumbani na wasiwakataze kuja shule kwa sababu elimu ndo ufunguo wa maisha yao.